Yaani hawa yani malaya kabisa. Kwanza anajifanya fanya, kwanza hawa na Penina wanajuana. Maana alikuwa anampongeza sana darasani.
Sikilizeni wenzangu, sikilizeni niwaambie, mimi mwenyewe aliniita darasani nikawa napeleka daftari.
Bado mimi hajanifanyia hivyo bana.
Alinitongoza hadi akawa ananishika matiti.
Kwanza yule mwalimu ni malaya, anatongoza tongoza ovyo.
Jamani, mbona huyu mwalimu jamani, mbona hana shida jamani, lakini nyie mnamsingizia tu.
Wewe unasema tu ana shida, ana shida, ana shida sana, anatongozaga wanafunzi kila siku.
Anatongoza. Anatongoza kweli. Kweli kabisa.
Eti atongozi, atongozi.
Hapana.
Stand up, my gede gede, Kiingereza. Who are you? Sit. Thank you. Good night is my pologojo. Gede gede, yes, najua mmenielewa. Kama wanafunzi mnavyojua, nikiwa kama mkubwa wenu kabla mwalimu Matako ajaja, ana matako huyo. Kubwa kama mwanamke. Kwa hiyo haya jamani, kwanza nilikuwa kama mimi kama mkubwa wenu, kama mkubwa wenu, kwa hiyo kwanza vipi? Haya, tunaendelea, si tuendelee. Tuko na somo gani kweli? Nimelisahau kweli. Na kama nimesahau, wewe nifundishe wewe. Tuko na somo gani? Nyanyuka! Dada, wakati simama ujue X toa X inakuja hiyo.
Acha utundu.
Kwa hiyo unanibishia wewe, hapo nitakuja nikukoe wewe. Soma hapa kama unajua, soma.
Hivi wewe umekuja kusoma au umekuja kucheza?
Inaona wewe unanichezea haya goja. Utakuja kunijua njiani. Mimi ndo nani?
Wewe msubirie mwalimu.
Kama kawa haina shida. Kwa hiyo najua wote mmenie.
Good morning, how are you?
I am fine mwalimu, pigwe fine.
Wewe Bitai wewe. Njoo hapa. Unafanya nini hapa mbele? Nakuuliza unafanya nini hapa mbele?
Mwalimu, nipe sasa muda nijitetee. Mwalimu, mimi nilikuwa nawaelekeza kushuti ile namna ya matukio yale. Unajua ile vita ya maji maji ilipotokea, mimi ndo nilikuwa na shoot yale matukio. Nilikuwa nawapa makumbusho.
Wewe unadharau sana.
Hamna dharau sina, mwalimu nisamee.
Piga magoti. Unafanyaje?
Piga magoti.
Kaa chini. Unaonekana kijana mtukutu sana wewe. Si Mama Samia na elimu ameweka bure, ila vijana mnakuwa watundu design hii. Eh? Elimu bure, kila kitu, sisi tukurudisha nyumbani na hizi nywele kesho. Sitaki kuziona hizi nywele, sawa?
Sawa.
Nenda wakae. Jana niliacha kazi. Naombeni madaftari yenu, mfunue madaftari yenu. Nione. Nione kazi zenu. Mnanifanyia ujinga. Sitaki huo ujinga. Umeandika nini hapo? Nakuja. Penina.
Abe mwalimu.
Wewe ndio mwanafunzi unayefanya masomo vizuri darasani. Umejitahidi sana. Endelea kufanya kazi hivi hivi ninavyotaka mimi, sawa?
Sawa mwalimu.
Wewe ndio mwanafunzi muelewa sana. Sijui kwa nini. Ha?
Sawa mwalimu.
Umejitahidi sana. Ndivyo ninavyotaka mimi mwalimu wenu. Eh? Ambao mjamaliza kazi. Umeandika vizuri, mpo vizuri, hongera sana. Endelea na kazi. Sikuzania. Mambo ninayotaja mwalimu wenu ndio haya. Mpangilio wa kazi upo vizuri. Endelea hivyo kwa sababu mwanafunzi wangu. Joanita.
Abe.
Ndio mnaangaliziana sio?
Amna mwalimu. Jana mimi nilikuwa naandika vizuri. Lakini Rodi akafika akanichania karatasi yangu ambayo nilikuwa nimeandika majibu.
Nani Bitawi?
Ndiyo, ni mkorofi sana darasani.
Alafu anakutukana wewe una tumbo kubwa kama ugali.
Wewe Bilitai wewe. Matukio yamezidi. Ninapotoka hapa tuongozane ofisini, sawa?
Wananisingizia hata na yeye yumo.
Yeye ni mkorofi sana shuleni. Sijui amekuja kusoma, sijui amekuja kucheza.
Atanyoka. Wanafunzi wangu ndio nawapendeni sana. Kazi zenu ni nzuri. Mmefanya vizuri ninavyotaka mimi mwalimu wenu. Endeleeni ndio wanaita design hii, sawa?
Asante mwalimu.
Sikuzania. Endeleeni kazi kufanya hivi vizuri, sawa? Naomba iwe mfano wa kuigwa. Wanafunzi wanafanya mambo mazuri. Eh? I sit down. Okay. Ambao mjamaliza kazi nawapenda dakika 5. Mfanye masahisho, sawa? Vitabu njoo hapo. Umeandika wapi jana? Hapa. Nilijua tu, nilijua. Yaani wewe mwanafunzi wewe. Nikurudishe nyumbani. I say nikufanyeje? Nikufanye mimi mwalimu wako?
Nisamee.
Hujaandika kitu chochote. Si ndio umeandika utopolo gani huu? Sasa basi, tunawaita wazazi wako. Shule imeshakushinda. Misele huko nasikia unapiga mimba wanafunzi huko. Kesi ngapi wewe kijana tukuelewe? Ha? Serikali imejitahidi sana. Mnasoma, Mama Samia amejitahidi, mnasoma bure. Mpaka chuo kikuu kwa ni bure tu amejitolea. Lakini utuhutu huu wa nini? Kijana wewe, tukusaidie nini? Ha? Na umeshaanza kunitusi mwalimu wako, sio?
Wananisingizia tu. Sasa huyu huyo Joanita huyo na hii.
Nani? Umekosea nini?
Wananisingizia tu hata sijaongea. Tuwaulize tu wote. Eti nimeongea sijaongea?
Piga magoti hapo. Na wapeni muda wa kufanya masahisho, sawa? Ambao hamjaandika muandike, sawa? Anita simama. Naonekana wewe na Bilitai mpo kitu kimoja.
Hapana mwalimu.
Unacheza na akili yangu.
Amna, yeye ndiye anaanza kucheza darasani. Alafu nakuta wewe haumo. Anaandika andika tu maduda yaeleweki. Kiingereza hajui, hata kusoma hajui. Lakini kupiga tu kelele darasani.
Na masuala ya kunitukana ameyazungumza kweli?
Yeye ndiye alikuwa anazungumza hadi anakutukana wewe una tumbo nene kama ugali.
Ah, sawa. Ninapoondoka sasa hivi unifuate ofisini, sawa? Nenda ukakae. Penina, mwanafunzi wangu safi sana. Endelea kufanya masomo na namna hii, sawa? Unikuta chini wasaishe, sawa? Ni mwanafunzi anayefanya vizuri sana darasani na kuamini sana. Mwaka huu jitahidi uwe namba 1, sawa? Nifuate ofisini. Naomba msipige kelele, sawa?
Yes.
Ambao mjamaliza kazi, naomba mmalizie kazi, sawa? Waliomaliza kazi, wacha niwasaishe darasani ofisini, sawa? Haya basi.
Ndiyo mwalimu.
Nimeamua nikuita hapa mwanafunzi wangu na jambo la kukwambia.
Sawa mwalimu. Sawa mwalimu.
Sasa Penina, mimi ni mwanafunzi, mimi ni mwalimu wako. Unanielewa?
Ndiyo mwalimu.
Eh?
Ndiyo mwalimu.
Wewe ni mmoja wa wanafunzi ninaowapenda sana darasani. Unaona? Mimi ni mwalimu ambaye sasa hivi na miaka miwili tu nipo hapa shuleni. Na kama mnavyofahamu mimi nipo single, sijaoa. Nilikuwa nataka tupendane tuwe wapenzi, sawa? Eh? Penina, mbona unakuwa mnyonge sana? Eh? Tatizo gani?
Jisikia amani Penina. Mimi ni mwalimu wako. Mitihani yote utafaulu vizuri sana. Na hakuna mwalimu atakayegusa kukupiga. Unanielewa? Eh? Ha? Mbona unakuwa mnyonge sana?
Hapana mwalimu, mimi nyumbani mimi watanipiga.
Ha? Watakupiga nyumbani? Watakupigaje nyumbani? Utatumia salama Penina. Eh? Salama zipo. Unahisi kwamba nitakupiga mimba?